Suala liliwahi kuulizwa, yeye ameuliza katika mwezi wa Ramadhani kufuturu na asokuwa Muislamu. Yaani wewe wataka kufuturu ukamwalika asokuwa Muislamu, wengine hukwambia kumfuturisha asokuwa Muislamu. Kwa hiyo kumfuturisha ni alofunga. Sasa asokuwa Muislamu upate yeye kufunga. Kwa hiyo Uislamu haukukataza sisi kuwapa chakula wasokuwa Waislamu, haukukataza kabisa kabisa kabisa, bali ukiwa na mambo jirani, haswa ukiwa na jirani yako au familia yako si Muislamu, si makosa kumsaidia, si makosa kumwangalia, ila ni makosa kumsapoti katika jambo la ubaya atakalokulifanya. Na hii kumsapoti ni sawa Muislamu, sawa sio kwa Muislamu. Yaani wewe ukayua huyu maana jeuri ya kutoswali, jeuri ya kutotaka kusilimu, ni kwa mimi namsapoti, aona sasa basi mimi upata nitakacho, nitafanya jeuri. Hapo si msapoti. Lakini si makosa kumsapoti, hasa ukiwa watarajia pangine kwa huku kumtazama, huku kumsaidia, yaweza kukamlainisha nyoyo akaingia katika Uislamu. Lakini ukimuiwa kwamba wewe ndio ukimpa henda, badala ya kwenda Letter House henda Pirates. Sasa siyasema kwamba Pirates ni zaidi kushinda Letter House, wala siyasema Letter House ni tini kushinda Pirates. Nakupa ni mfano tu, lakini zote hizo njora moya. Sasa ukaiwa mimi hichi cha nimsaidiacho ndicho haswa sababu ndio kimfanyacho kwenda katika hayo. Maana kuna wengine na wao ati hufanya kisha hutia nania sadaka, akawalika watu marungi kula Pirates, akawalika watu kula marungi wapi Letter House, na ndio sadaka yake kwambia mimi kila mashallah mimi tena na mashallah mashallah mimi mashallah na sadaka kila wiki. Sadaka gani? Hualika watu kusaga. Hiyo ni sadaka hiyo? Huko nkuangamiza, huiangamiza wewe ukawaangamiza na wao. Hiyo ni sadaka? Ha? Sadaka nkuzengea maskini hana, yani tumbo lenye ndaa ukalishibisha. Kadhalika mjane hana mume ukamsaidia kula, mgonjwa ukamsaidia matibabu, anayesoma tena anayesoma nitanabahishe. Jamanini, tuwawadhulumu wasomao dini. Wallahi tuwawadhulumu wasomao dini, hasa viongozi wa serikali watudhulumu wasomao dini. Nyinyi mmewahi kusikia basari ya wasomao madrasa? Ha? Wakwambia ati serikali haijitambui dini. Serikali haitambui dini, lakini na wewe na viongozi wanasiasa, kitu cha kwanza katika siasa mwanzo huwafuata watu gani? Mashekhe. Urongo kweli? Lakini wakishakupata watu wa kwanza wawakimbiao ni hao mashekhe. Lakini uzuka mvetu sisi mashekhe, minga si shekhe. Nawaambia hao mashekhe wangekuya siku hiyo waambia hatutaki. Hatutaki. Kwa sababu yeo tukitaka kijana hapa kumpeka Sudani akasome dini au Saudia au Yemen au Omani au hapa hapa tu. Kuna vijana wa hapa watamani kwenda kuingia Congo Boys kuhifadhi Qurani, hawana pesa, hawana uwezo. Utakwenda kudai basari wapi? Hakuna. Naam. Hapa henda zaidi ya Radio Salam hapa. Hapa itakwenda YouTube. Ni wewe ukiiona sasa ishe. Wallahi ni makosa, ni dhulma hii wanaotufanyia, si haki. Ukiuliza wewe katika jamii ni nani anayesimamia watoto kusoma dini? Wako watoto mimi nawajua watamani kwenda kusoma tahfidhi. Kusoma tahfidhi si matezo siku hizi. Manake ni boarding, wataka kula, wataka walimu wa kuwasimamia. Lakini hakuna. Hakuna anaowasimamia. Ukiambiwa uambie hakuna basari ya dini. Utaona basari za maskuli hutoka na zikatolewa na wakakwenda wakafeli. Wewe utolewa zile pesa zilizotolewa zote kisha ukawa hakuna natija. Sasa kwenda na sasa huwezi hata tena kwenda kuwahifadhisha Qur'ani, manake zito zimeshachoka. Kwa hiyo sisi hasa community sisi ya Kiswahili huku yani tulio wa Coast, sisi husoma kwa ajili ya kazi, hatusomi kwa ajili ya elimu. Sisi husoma kwa ajili ya kazi, hatusomi kwa ajili ya elimu. Na dalili ni kwamba afelio yeye na elimu basi, lakini asomao kwa ajili ya elimu afeli asifeli yuendelea kusoma, kwa sababu ajua kufeli sio mwisho wa kusoma. Mimi naweza tena. Na siku hizi kuna system sijui za college, Utaji upgrade sijui ufanye vipi. Mimi sijui haya mambo ya skuli. Alhamdulillah sikusoma skuli, nimesoma madrasa na madrasa alhamdulillah sikufeli. Raha. Wewe ukisoma madrasa alhamdulillah, Mungu akupe ikhlasi tu ndio muhimu. Kwa hiyo moja katika jambo tunaodhulumu ni kuwasimamia wanaosoma dunia, tusiwasimamie wanaosoma dini. Ni hiyo moja katika yale pale, tunarudi pale pale, sababu wao hamu yao ni dunia. Mungu amewajalia tumikiani dunia, tumikiani dunia, hawajaliwa kutamali. Tutakuya mpaka mwisho mwisho mtu ati huku wajua, mtanisamehe sana, lakini wateni nene kweli, sisi kuna mambo hatuangalii, kuna vitu ni ulawia, first priority, kupangilia. Sisi, mimi sipingi misabaka, ni kitu kizuri, ni kitu cha kushajiisha, lakini si kitu cha ulawia. Leo mtu uko tayari atoe katika musabaka 50,000 apewe ule atakayekushinda, lakini hako tayari zile 50,000 kuwatafuta watoto 10 wakawasponsor wende wakasome na wao ile Qur'ani. Sijapinga mimi musabaka, sije nikafahamika kwamba mimi hupinga, lakini nasema kuna muhimu zaidi nini? Wala sija kuhukumu wewe kwenye musabaka, kwa sababu hapa tuna wadhamini fulani na fulani na fulani na fulani. Hii ria saa ingine tutaka tushukuru Mungu kuweka ria kwamba ni haramu, manake shetani hangekutia watu katika ria ria. Pale ukaenda kwa sponsor wale watoto 10 tu ukawapeleka mahala wasome, nani atakuyu? Lakini yeo hapa sisi tuna musabaka tutakufanya, apatao tutasema tuna unga fulani, tuna sijui viazi fulani, sijui kuna shirika fulani limesponsor lime. Mimi sijasema kusponsor ni makosa. No, na wasponsor. Umefahamu? Lakini tuangalie kitu ambacho kwamba ni ulawia cha kwanza muhimu hivi sasa ni vitu gani tunahitajia sisi? Mathalan, hebu tuseme ni kweli tunahitajia vijana walobobea katika kusoma dini. Dini manake mashallah, alhamdulillah, madrasa za tahfidhi tunazo si haba, lakini madrasa za kuwasomesha watoto wetu wa Kimombasa dini tunazo? Ha? Wewe angalia Mombasa hapa misikiti mingi yeshishiwe si vijana Kimombasa. Hata kwetu sisi hamu tuna tatizo hilo hilo, kwa sababu sisi sote Mungu ametuwekeza kwenye dunia. Kila mmoja ataka dunia. Wasomao dini wako wapi? Hakuna. Na tatizo kubwa hakuna kusoma dini, kwamba wasomao dini si wengi walo wenye maisha mazuri, hutumwa na walosoma dunia. La, ni yeye ametaka kutumwa na walosoma dunia. Alosoma dini kisawasawa, alosoma dunia hakutumi. Kiwansha pesa zake tukue mwenyewe. Kwani yeye tafikiri wewe ataishi kwa ajili ya pesa zake? Ataishi kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Kiwa umesoma sawa sawa, kiwa wamuogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa, huwezi kumdhalilikia mtu wa dunia. Dunia na itukue mwenyewe bwana. Asitunyanyase kwa pesa zao. Na sisi tuna elimu yetu. Wao wahitajia elimu zaidi kuliko mtu wa akhira kuhitajia pesa yake alionayo. Ukimuona wewe mtu ambaye kwamba yeye amesimama kwa sura za kuitetea dini, kwa sura kuisambaza dini, lakini amekuwa mnyonge mbele ya mtu wa dunia, ana upungufu katika ikhlasi yake. Na haya ndio watupendao matajiri wengi, kuwadhalilisha watu wa dini. Wewe yao ukimwona shekhe yeo tu amepita na gari nzuri, umekuwa kwa hiyo yule shekhe anaonyesha amekula barnamij. Sasa shekhe hafai nini? Wewe ataka siku zote yule shekhe abaki ni mnyonge, abaki dhalili, abaki avae kanzu za zirakaraka, ziatu avae yebo yebo nini, akila akihitaji kitu aye kwako mzee. Tena wewe usipokuwa na adabu, tajiri kama wewe, akia mwanzo mwambie hebu msikilize mama, sijui alikuwa kwa na vitu, sijui alikuwa na nguo atakuanikiwa. Yaani wewe mpa shekhe nguo anike. Wallahi mambo mengine yasikitisha sana, yasikitisha kusikitisha. Lakini sisi wenyewe tumejiteremsha chini, na wao kwa kutaka kuona hawa hawana takwa, hawana ikhlasi, wakapatiliza.
Lakini la, ingekuwa wewe pesa zako keti na wewe mwenyewe, kwa sababu wewe humfadhili ule shekhe. Ikiwa kweli wewe wataka kumsponsa shekhe, humfadhili, wajifadhili wewe mwenyewe kwa kumsponsa mtu. Wewe wamsponsa huyu kwa ajili ya Allah, waona huyu watumikia ndia ya Allah, na Mungu amejalia. Usipotoa huku utatoa huku, lazima. Mungu hakuweka zikae, Mungu hakuweka zikae. Mungu ameweka zifanye nini? Zitoke. Zisipotoka upande wa kulia zitatoka upande wa kushoto. Ndio pale mtaalikwa, sijui kuna mchango wa nini, sijui kuna nini, sijui kuna nini, na viongozi mukikosa ya kufanya mtaalika futari watu hata hawajamsujudia Mungu, kwa sababu hamkuyafanya mahala patakiwapo. Yo tunaona sisi viongozi ambao si Waislamu waalikwa futari. Kuna watu Waislamu hawajaliwa kualikwa futari. Nini? Mungu amejalia cha halali kitafanya kazi itakiwao, na ambacho si cha halali kitafanya kazi si mahala pake. Hakubali Mwenyezi Mungu kudonetiwa na pesa ambayo kwamba si halali. Hakubali, lazima utaifanyia mambo kisampuli sampuli. Hata msikiti ukijenga, utajenga utaitwa ni msikiti, lakini haufanyi kazi ya Mungu itakiwavyo, kwa sababu ikiwa pesa iliyopatikana si ya halali, ikiwa pesa iliyopatikana si ya kisawasawa. Kwa hiyo usione wewe umfadhili po mtu wa Mungu, umemfadhili yeye, umejifadhili wewe. Nataka ushukuru, alhamdulillah, Mungu mimi ameniekezea kupenda kutumia pesa zangu katika mambo ya kheri, kupenda kumaliza mali yangu katika kuwatumikia watu wazuri, katika kutumikia mambo mazuri, wasimamia walimu wa madrasa, wasimamia wanafunzi wasomao Qur'ani. Hey. Lakini yeo mtu ukimuuliza kwambia mimi na watoto karibu wanne nimewapa scholarship wasomea engineering, sijui engineering, sijui wasomao doctor, sijui ndio wasoma nini. Wanaosoma Qur'ani ni wangapi? Takuja kukufa wewe. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi. Poleni, mimi saa nyingine nami pia nami hunipanda. Lakini hata tuambie pengine hasa tujiambie sisi wenyewe. Lakini nimeambia ni hao viongozi hao matajiri hawataki kuwa kwenye madarasa, tunyoshane. Maana yake kunyoshana shati namna hii, mmoja atanyoka, tanyoka au abaki vile vile imepinda. Lakini lazima tuambizane. Tukijamaa nyamaa tu hivi hivi tutakuwa twasita elimu na hali inayokwenda ni mbaya. Naam, pole.